Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Lizi Masinga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, viongozi wa Ulaya wana matumaini makubwa baada ya kufanya mkutano na Donald Trump siku ya Jumatano, siku mbili kabla ya kukutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Baada ya kufungwa kwa zaidi ya miaka mitatu, hatimaye mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulioko Bunagana umefunguliwa tena, ukitoa fursa kuokoa maisha kwa maelfu wanaokimbia ghasia mashariki mwa DR Congo.
Tunalala busiku, nenda kutana batu banabaingiria, usalama hauko, banababaka munyumba. Nimeenda shikuta aba benye niko nabo batababaka na mie peke bananibaka, kumbe omwe nende kwenye kuko usalama.
Na katika gumzo, washirika wa Ulaya wa Ukraine wanasema wamekubaliana msimamo mmoja na Marekani kuhusu malengo ya mkutano wa Rais Trump na Vladimir Putin siku ya Ijumaa katika kumaliza vita vya Ukraine. Lakini je, vitisho vya Trump kwa Putin vitafua dafu?
Ni kama vikwazo havifanyi kazi kwa Urusi au Putin hajali kuhusu vikwazo. Sidhani kama Urusi wanaweza wakarudi nyuma, hasa kwa vikwazo vya Trump.
Kwanza ni muhtasari wa habari za ulimwengu, msomaji ni Jamhuri Mwa Vyombo.
Shukran Lizi, na karibu tena msikilizaji. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kuhusu janga lingine la kivita linaloendelea huko Gaza na katika vita baina ya Ukraine na Urusi. Amesema kuna ushahidi wa kina kwamba vikosi vya Israel na pia vile vya Urusi vimekuwa vikiendeleza dhuluma za kingono kama silaha ya kivita. Israel imekana madai hayo. Wakati huo huo, zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada huko Gaza wanasema Israel bado inazuia shehena zao za misaada ya kiutu kuingia Gaza na baadhi ya bidhaa za chakula zinaharibika, huku wengi wa Wapalestina wakiendelea kukabiliwa na baa la njaa. Halima Nyanza anayo maelezo zaidi.
Malalamiko hayo kutoka mashirika ya kutoa misaada yameendelea licha ya ahadi na shinikizo kwa Israel kuruhusu misaada kuingia Gaza. Hali hiyo na pia mashambulizi yamewaua Palestina wengi na sasa baa la njaa limeenea. Vifo na majeruhi vimekuwa vikiripotiwa katika kituo pekee kinachoendeshwa na Israel kiitwacho GHF, huku baadhi ya Wapalestina wanaokwenda kufuata misaada wakishambuliwa. Hata hivyo, Israel imekuwa ikidai kuwa malalamiko hayo hayana ukweli wowote.
Washirika wa Ukraine huko bara Uropa wamesema wameshampa mapendekezo yao ya jumla Rais Trump anayetarajiwa kukutana na Rais Putin hapo kesho kuhusu kumaliza vita na Ukraine. Rais Trump mwenyewe ameelezea hivi matumaini yake ya kikao hicho.
I would say the second meeting, if the first one goes okay, we'll have a quick second.
Kama mkutano wa kwanza utakwenda vizuri, ningependa kuwa na mkutano wa pili muda mfupi baadaye, na huo utawakutanisha Rais Putin na Rais Zelensky na mimi pia, iwapo watahitaji niwepo.
I'd like to do it immediately, and we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there. And that would be a meeting where maybe it could be absolutely worked.
Lakini huo ndio mkutano utakaotoa matokeo mazuri zaidi.
The first meeting will not work that out, but certain great things can be gained in the second meeting.
Ikiwa nitahisi hatujapata matokeo mazuri wakati wa mkutano wa kwanza, basi hakutakuwa na mkutano wa pili.
I think the second meeting, if the second meeting takes place. Now, there may be no second meeting.
Spain imeomba msaada wa dharura kutoka Muungano wa Ulaya kukabiliana na janga la mioto mwitu inayoenea kwa kasi katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Zaidi ya wakazi 10,000 wamelazimika kuhama kuepusha madhara ya mioto hiyo iliyoathiri pia mataifa mengine kama Ureno, Ugiriki na Uitaliano. Na Paris Saint-Germain ndio mabingwa wapya wa UEFA Super Cup ni baada ya kuifunga kwa penalti Tottenham Hotspur 4-3. Huo ni ushindi wao wa kwanza katika historia ya michuano hiyo. Mengi zaidi na mwenzangu Victor Kenani wakati wa makala yetu ya spoti hapa hapa Amka na BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Jamhuri Mwa Vyombo. Unasikiliza Amka na BBC toka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Dar es Salaam unaweza kutusikiliza kupitia Bomba FM na Radio Kwizera ya Ngara. Nchini Kenya pia tunasikika kupitia Pamoja FM na Nyota FM. Ukiwa Uganda unatupata kupitia Radio Kitara na Voice of Karamoja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Leo hii uko nami Lizi Masinga. Viongozi wa Ulaya walionekana kuwa na matumaini makubwa baada ya kufanya kikao cha mtandaoni na Donald Trump siku ya Jumatano, siku mbili kabla ya kukutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska kujadili kumaliza vita vya Ukraine. Taarifa zaidi na Victor Kenani.
Kwa mujibu wa taarifa, Trump aliwaambia viongozi wa Ulaya kwamba lengo lake katika mkutano huo wa kilele ni kupata makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Moscow na Kiev. Alikubali pia kwamba masuala yoyote ya mipaka lazima yajumuishwe na ushirikishi wa Volodymyr Zelensky na kwamba dhamana za kiusalama zinapaswa kuwa sehemu ya makubaliano hayo, kwa mujibu wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Macron alisema kwamba kuzungumza na Trump kumesaidia kufafanua nia yake na kuyapa mataifa ya Ulaya nafasi ya kuonyesha matarajio yao. Trump na makamu wake JD Vance walizungumza na viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italy, Finland na Poland pamoja na mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte. Viongozi wa Ulaya wamewekwa pembeni kutoka mkutano wa kilele uliopangwa haraka huko Alaska, na mazungumzo ya simu ya leo yalikuwa juhudi ya mwisho kuhakikisha maslahi ya Ukraine na usalama wa bara Ulaya yanabaki akilini mwa Trump. Kwa kiasi fulani, jitihada hizo zilionekana kuzaa matunda. Baada ya kikao hicho, Trump aliupa mkutano huo alama ya 10 na kusema Urusi itakabiliwa na matokeo makali sana isipositisha vita vyake dhidi ya Ukraine.
Yes, they will. Yeah. What will the consequences be?
There will be consequences.
Sanctions?
Ndiyo, kutakuwa na matokeo, kutakuwa nayo. Sihitaji kusema kwamba kutakuwa na matokeo makali sana.
Pia alisema kuwa kama mkutano wa Ijumaa utaenda vizuri, atajaribu kuandaa mkutano wa pili wa haraka utakaomshirikisha Putin na Zelensky. Hata hivyo, katika taarifa zao, viongozi wa Ulaya walisisitiza tena haja ya Kiev kushirikishwa katika uamuzi wa mwisho, ishara ya hofu ya ndani kwamba Putin anaweza kumshawishi Trump kukubali Urusi ichukue sehemu ya ardhi ya Ukraine kama sharti la kusitisha mapigano. Trump amerejelea mara kadhaa kuhusu kubadilishana ardhi kati ya Kiev na Moscow, jambo lililosababisha wasiwasi mkubwa Ukraine na kwingineko kwamba anaweza kuwa anajiandaa kukubali shinikizo la muda mrefu la Putin la kutoa maeneo makubwa ya Ukraine. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Urusi, Alexei Fadiev, alisisitiza kuwa msimamo wa Urusi haujabadilika tangu Putin autangaze mwezi Juni mwaka 2024. Zelensky amesema anaamini Urusi itatumia mkoa wowote itakaoachiwa kama ngazi ya kuanzisha uvamizi mwingine siku zijazo. Wakati huo huo, katika mstari wa mbele, mashambulizi ya majira ya kiangazi ya Urusi yanaendelea. Akizungumzia kusonga mbele kwa kasi kwa vikosi vya Moscow karibu na Dobropilia katika eneo lenye vita la Donetsk, Zelensky alisema Putin anajifanya kana kwamba vikwazo havina athari ya kuumiza uchumi wa Urusi.
Ni taarifa yake Victor Kenani. BBC imepata picha adimu kutoka ndani ya mji uliozingirwa wa El Fasher zikionyesha watu wakiwa wamekusanyika katika moja ya majiko ya dharura yaliyosalia kula chakula kilichokusudiwa kwa ajili ya wanyama. Watu waliokwama katika jiji hilo ambalo limeshuhudia kuongezeka kwa mapigano makali wiki hii wametuambia wanahofia watoto wao watakufa kwa njaa mbele ya macho yao. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu ukubwa wa mzozo wa njaa huko El Fasher na kuhusu kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la karibu na Tawila, mji ambao makumi ya maelfu ya raia wamekimbilia na ambapo sasa wanaishi katika kambi za muda. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Katika eneo hili la Al-Fasher lenye changamoto chungu nzima, kitu cha kufanya ni kuhakikisha hauhisi njaa. Jiko hili eneo la Al-Fasher ni mojawapo jikoni ambazo bado zinatoa huduma ya chakula na ni eneo ambalo linajulikana sana na watoto na akina mama wengi wakiwa wamekaa sakafuni wakisubiri chakula.
لا موجود عيش، لا موجود ماريك.
Meneja wa jikoni hili anazungumzia chakula akiwa na rekodi kutumia simu yake ya mkononi.
الآن وصلنا إلى مرحلة أكل الأمباس، وربنا كده يرفع مننا هذا البلاء.
Hapa ni uji unaandaliwa kwa kutumia ambas ambayo ni mabaki ya njugu baada ya mafuta kutolewa.
ما في حاجة في السوق نشتريها، يوم بنجتهد عشان نلقى دخن أو ماريك.
Kwa kawaida mabaki hayo hupewa mifugo. Mara nyingine wao hubahatika kupata mtama, ila leo anasema hakuna unga wala mkate. Eneo la El Fasher limekuwa likishuhudia mapigano makali kutoka kwa kikosi cha Rapid Support Forces RSF kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuzuka nchini Sudan. Eneo hili limekuwa kama mtego wa kifo kwa wale wanaoishi eneo hili, kwani hakuna msaada wa chakula ambao unaruhusiwa kuingia eneo hilo.
نزحونا من القرى المجاورة لمدينة الفاشر، جينا مدينة الفاشر جوا تم حصارنا من كل الجهات،
Mwanamke huyu ametuambia kuwa alikimbia makazi yake katika kijiji alichokuwa akiishi, lakini akajipata amezingirwa kutoka pande zote.
ما بنعرف بنعمل شنو، لا بنعرف ناكل شنو، ولا بنقدر نشتري حاجة، وعندنا عجزة وعندنا أطفال من سوء التغذية.
Hatujui la kufanya, hatuwezi pata chakula. Jamani, tuhurumieni. Kuteseka kwetu ni kubaya kupindukia. Saidie kwa njia yoyote ile, haswa kwa watoto wetu.
يعني الوضع سيء جدا يا جماعة، رجاء، يعني الوضع سيء جدا يا جماعة، رجاء انزل لنا مما تتخيلوا.
Hawana hatia yoyote na wanafariki tukitazama.
Hospitali zilizopo zimeshindwa kumudu hali.
I am in the pediatric hospital.
Mimi ni daktari wa watoto.
We have now, for example, 5 severe malnourished child, and also they have medical complications, they have malaria.
Sasa tunao watoto watano wenye utapiamlo na wana matatizo mengine ya kiafya. Wako na malaria na cha kusikitisha hakuna hata tone la maziwa la kuwapa.
Unfortunately, there is no even drop of milk to give them.
Umoja wa Mataifa umeomba mapigano hayo yasitishwe na uwepo wa makubaliano kati ya pande hizo mbili zinazozozana.
Ni taarifa yake na Steha Mohamed. Baada ya kufungwa kwa zaidi ya miaka 3, hatimaye mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulioko Bunagana umefunguliwa tena, ukitoa fursa ya kuokoa maisha kwa maelfu wanaokimbia ghasia mashariki mwa DR Congo. Miongoni mwao ni Harriet Banyungu, mama ambaye amekuwa akihofia maisha yake na usalama wa binti zake. Sasa kwa kufunguliwa kwa mpaka huo, Harriet na wakimbizi wengine wanaweza kupata hifadhi, usalama na amani nchini Uganda. Ron Clifford alikuwa Bunagana alipokutana na mama huyo wa watoto 10 na kutumia taarifa ifuatayo.
Ni asubuhi mapema katika mji mdogo wa Bunagana mpakani mwa Uganda na DRC. Charlene Harriet Banyungu anaendelea na shughuli zake kama mama. Mara kwa mara anatua kidogo na kukumbatiwa na binti zake wawili na wanajawa na tabasamu. Lakini miezi miwili tu iliyopita nyuso zao hazingestahimili tabasamu hizi.
Usalama hauko, wanababaka munyumba. Nimeenda shikuta aba benye niko nabo batababaka na mie peke bananibaka, kumbe omwe nende kwenye kuko usalama.
Harriet ni miongoni mwa mamia ya kina mama wanaopitia changamoto kwa sababu ya mapigano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, baada ya kundi la M23 kuteka maeneo kadhaa ya mashariki mwa DRC katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini, hali ya usalama imedorora hata zaidi katika eneo hilo. Na mama huyu watoto 10 hajasazwa. Kabla tu ya kutorokea Uganda, alishuhudia mwanawe mkubwa wa kiume akiuawa na magenge ya wahalifu nyumbani kwake.
Tunalala busiku, nenda kutana batu banabaingiria, banabalomba makuta. Kama hauna makuta, nenda kutana ni weye ni watoto bote, banabamaliza munyumba, banabakatakata. Na mie wangu alikufa. Ule mwingine anasema mbona huko mngango naweza kosa franka? Sali sema hakuna, bakamupiga masasi akakufa.
Na hali ikawa mbaya hata zaidi baada ya jaribio lake la kutoroka kuzimwa kwa sababu mpaka wa Bunagana ulikuwa umefungwa angalau miaka 3 iliyopita. Lakini sasa kufunguliwa kwa mpaka huu wa Bunagana kumefungua fursa kwa wakimbizi kutoka Goma na maeneo mengine ya mashariki mwa DRC kupata hifadhi salama.
In Uganda tuna wakongomani wa mingi sana na wakimbizi wanarudia, lakini ni wadogodogo. Tunasubiri wakiona kama bodi imefunguliwa na gari zinaanza kupita hapa, hizi gari kubwa kubwa, ba mingi batarudia, lakini wako above like 20, over 20,000.
Wengi wa wakimbizi kama Harriet sasa wana angalau sababu ya kutabasamu na kutumaini kwamba watapata fursa nyingine maishani kutokana na usalama wanaopata katika kambi za wakimbizi hapa Uganda.
Sasa tuelekee viwanjani na Victor Kenani.
Mabingwa wa Champions League PSG wamewashinda mabingwa wa ligi ya Europa Tottenham kupitia mikwaju ya penalti na kutoa kombe la Super Cup baada ya Spurs kupoteza uongozi wa magoli mawili. Kikosi cha Thomas Frank kilitangulia kuongoza dhidi ya Ufaransa kupitia goli la karibu la Micky van de Ven, na dakika chache baada ya kipindi cha pili kuanza, nahodha wa Spurs Cristiano Romero alipiga kichwa na kuongeza bao la pili. Lakini kukibakia dakika za 5 za kawaida, Lee Kang-in alipiga shuti kali na kufanya matokeo kuwa 2-1 na hivyo kuongeza msisimko Wa mechi, huku Gonzalo Ramos akitoka kwenye benchi na kuvunja mioyo ya Spurs kwa kufunga kwa kichwa dakika 94 na kusawazisha na kupeleka pambano kwenye penalti. Van de Ven na Mathys Tel walikosa penalti zao, hali iliyompa nafasi Nuno Mendes kupiga penalti ya ushindi na kukabidhi PSG taji la Super Cup. Kwenye tenisi, Venus Williams anatarajiwa kwa mchezaji mkongwe zaidi kushiriki katika mashindano ya US Open kwa mchezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kipindi cha miaka 40 baada ya kupewa tikiti ya mwaliko wa michuano ya Flushing Meadows. Bingwa huyo wa mara saba wa Grand Slam mwenye umri wa miaka 45 alirejea uwanjani mwezi Julai na kushinda mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza kwenye Washington Open, ikiwa ni mechi yake ya kwanza baada ya miezi 16 kabla ya kutolewa katika raundi ya pili. Nitakomea spoti hapo kwa sasa. Shukran Lizzy.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii, viongozi wa Ulaya wana matumaini makubwa baada ya kufanya mkutano na Donald Trump siku ya Jumatano, siku mbili baada ya kukutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Baada ya kufungwa kwa zaidi ya miaka 3, hatimaye mpaka wa Uganda wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulioko Bunagana umefunguliwa tena. Na katika gumzo, washirika wa Ulaya wa Ukraine wanasema wamekubaliana na msimamo mmoja na Marekani kuhusu malengo ya mkutano wa Rais Trump na Vladimir Putin siku ya Ijumaa kumaliza vita vya Ukraine. Lakini je, vitisho vya Trump kwa Putin vitafua dafu? Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC. Ni saa 12 dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Lizi Masinga. Washirika wa Ulaya wa Ukraine wanasema kubaliana msimamo mmoja na Marekani kuhusu malengo ya mkutano wa Rais Trump na Vladimir Putin siku ya Ijumaa. Baada ya mazungumzo na rais wa Marekani, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema sasa kuna uwezekano wa kusitishwa kwa mapigano Ukraine. Na katika kuangazia hili, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi akijibu, je, Urusi inatikiswa na vitisho vya Trump?
Bila shaka Trump amekuwa akigeuka geuka kwa sababu tangazo lake la kumpa Putin siku 50 lilibadilika likawa kati ya siku 10 na 12, lakini dakika za mwisho kabisa kuelekea siku 12 kutimia aligeuza tena kauli akatangaza huu mkutano ambao watakutana huko Alaska. Kwa hiyo ni kama vile Trump anakubaliana kuwa moja ya kauli yake amewahi kusema kuwa ni kama vikwazo havifanyi kazi kwa Urusi au Putin hajali kuhusu vikwazo. Sidhani kama Urusi wanaweza wakarudi nyuma, hasa kwa vikwazo vya Trump, kwa sababu wanafahamu vikwazo vya Trump si kama vya Biden. Yani Trump anakwenda kwa kiwango alafu anasimama. Trump hamuwajibishi Putin moja kwa moja kama alivyokuwa Biden.
Trump pia alikuwa ameonya kuwa au ataweka vikwazo mataifa ambao ni washirika wa Urusi. Hili linaweza kufanyika au ni vitisho pia?
Tayari alikwisha tangaza vikwazo ambavyo alikuwa amevivurumusha kule kwa mshirika wake wa karibu kabisa India, kutoka asilimia 25 ya ushuru akaweka mpaka asilimia 50. Lakini alikuwa amekusudia kwenda tena kwa washirika wengine ambao hasa wananunua mafuta ya Urusi, akiwemo India mwenyewe, Brazil pamoja na nchi kama China. Lakini naona kama vile amekwepa mgogoro na China. Unajua hivi karibuni alikuwa na mgogoro mkubwa na China, kupandisha ushuru, anashusha, anapandisha. Kwa hiyo ni kama vile amekwepa. Lakini hata India walivyojibu wakasema kuwa kumekuwa kama kuna double standard, kwa sababu wanaamini kuwa fedha nyingi anazopokea Urusi hivi sasa zinatoka kwa washirika. Mwenyewe Marekani anafanya biashara, lakini pia na washirika wa Ulaya kama EU bado wanafanya biashara kubwa na Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa Trump anaweza akachukua vikwazo, lakini mara nyingi amekuwa anajaribu, hafanyi. Ni kama vile amekuwa akitumia mbinu ya vikwazo kama kulazimisha mazungumzo na makubaliano au kile anachokitaka yeye. Mara nyingi anatanguliza vikwazo halafu anakuleta kwenye mazungumzo ambayo yanaleta kile anachokitaka yeye.
Siku ya Jumatano viongozi wa Umoja wa Ulaya EU, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Trump wamefanya mazungumzo. Trump akitaka mapigano kusitishwa kwanza huku mazungumzo yakiendelea. Kwa nini Putin amekataa kabisa kufuata wito wa Marekani na pia ni kama hatishwi na vitisho vya Trump?
Ni kweli kabisa, katika makubaliano ambayo Urusi wameweka msimamo wao ni hili la kusitisha vita. Wamekuwa wakiliweka nyuma, hasa kile ambacho wanasema kuwa usitishaji wa aina yoyote wa siku 30 au 60 utaipa nafasi Ukraine kujipanga vizuri na kuwapa nafasi wa magharibi kupenyeza zaidi silaha. Kitu kimoja ambacho Putin mara kadhaa amekuwa akisema kuwa nchi za magharibi haziaminiki, hasa akikumbushia kuwa kulikuwa na mazungumzo ya mwaka 2022 yaliyofanyika kule Ankara, Uturuki, mpaka Urusi kuamua kujiondoa kwenye mji mkuu wa Kiev na kuelekea mashariki. Wanasema kuwa kila kitu kilikuwa kimekwisha, lakini aliyekuwa waziri mkuu wakati wa Uingereza Boris Johnson pamoja na rais wa Marekani Joe Biden, kwa taarifa ya Urusi kuwa walimwambia Zelensky asikubali makubaliano, aendelee na vita. Kwa hiyo ndio hili ambalo linamfanya Urusi kuhofia kuwa hali yao ilivyo hivi sasa kwenye mstari wa mbele wanakwenda vizuri. Kwa hiyo usitishaji wowote utaleta pumzi kwa vikosi vya Ukraine kujipanga upya na kurudi kuanza mashambulizi. Ndio maana unaona kuwa Urusi wanasema ikibidi tumalize vita ya jumla, lakini hakuna usitishaji wa muda.
Mojawapo ya mapendekezo ya kumaliza mzozo ni kwa Ukraine kuipa Urusi sehemu ya ardhi yake, swala ambalo Zelensky anapinga vikali. Je, kuna njia mbadala kumaliza mzozo huu kwa maoni yako?
Ni vigumu sana kupata njia mbadala, lakini ukiangalia kuwa Zelensky tayari awali alikuwa ameshakubaliana na hili, kwa sababu hili alilikataa wakati walivyokuwa na Trump kwenye ofisi ya Oval. Lakini Trump alivyoweka mkazo wake, alivyozuia usambazaji wa silaha, walivyokata usaidizi wa kijasusi, tayari Ukraine ilishakubaliana na hilo. Nadhani kilichokuja kubadili upepo zaidi ilikuwa ni ombi la pili tena ambalo Urusi waliliwasilisha la kuchukua Crimea, kwa sababu Crimea haikuwepo kwenye makubaliano ya awali. Wao walisema kuwa watachukua eneo la mikoa ambayo wanaishikilia kule upande wa mashariki, lakini swala la Crimea halikuwepo. Sasa walivyoweka Crimea tena ikawa kama vile Ukraine amerudi nyuma, na Urusi alivyoendeleza mashambulizi na Trump kurudi upande wa pili, ni kama vile wakawa wamemuongezea tena nguvu Ukraine, na Ukraine tena kuanza kuweka kizuizi. Kwa hiyo ni vigumu sana kufikia makubaliano ya kuwa Urusi hatochukua hiki, kwa sababu Urusi hawezi kuachia maeneo ambayo tayari anayashikilia, ameyapata kwa jasho na damu, hawezi kuyaachia. Lakini Ukraine naye amekuwa ni vigumu kufanya hivyo, lakini Ukraine yeye anaweza kubadilika, kwa sababu wasaidizi wa Ukraine hawana nguvu sana kwa kiwango hicho ambacho kuwa ikiwa Marekani ataamua kujiweka pembeni.
Kuna mkutano ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa huko Alaska kati ya Trump na Putin. Tutarajie nini? Tayari wawili hawa wamezungumza kwa njia ya simu bila mafanikio.
Tunaweza tukaona mambo mapya yakatokea. Huenda Urusi akapendekeza jambo jipya upande wa pili ambalo linaweza likamzoa jumla jumla Trump na kwenda kuliwasilisha kwa Zelensky. Nimeona washirika wa Ulaya akiwemo Kansela Merz na wengine wamejaribu kuzungumza kwa nguvu kuhakikisha kuwa wanamshinikiza Trump kuwa asisikilize sana atachoambiwa na Putin, inabidi yeye awasilishe ambayo anapokea kutoka kwao, hasa ambalo wanasisitiza kuwa usitishaji kamili wa vita utokee. Sasa ni vigumu sana kutabiri kuwa nini kinaweza kutokea, lakini nachoweza kuona kuwa upepo unaweza ukabadilika sana, kwa sababu ni hivi karibuni tu Trump aliamua kurudi kwenye kambi yake ya magharibi baada ya kuanza muhula wake. Alihama kambi, alikuwa upande wa kambi ya Urusi. Sasa baada ya vurugu za hapa na pale, ni kama alirudi kwa ndugu zake, na hivi sasa ni kama tena anatakiwa anaona huenda kuna njia ya kuwatoka tena, akarudi upande wa pili wa Urusi na kuanza kuwashambulia watu wa Ulaya. Kwa hiyo Ulaya wamekuwa na wasiwasi sana na kuto kumwamini sana Trump kuwa anaweza akamaliza huu mzozo, kwa sababu ni kama vile mzozo umekwisha kumpalia na anahitaji tu muda kujitoa jumla kushughulikia huu mzozo, lakini anatamani amalize kwa sababu amekuwa na mbio zile za kutaka tuzo ya amani ya Nobel ambayo kuwa anaivizia kwa nguvu zote. Kwa hiyo anaamini kuwa akimaliza huu mzozo anaweza akawa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushinda hiyo tuzo.
Ni mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi, kama nilivyozungumza naye hapo awali.